Kuna taarifa hapa nimeipata kupitia ukurasa wa X wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania, wakiwa wameikanusha taarifa feki ambayo ilikuwa ikionyesha kwamba tarehe 23 ambayo ni siku ya leo, siku ya Jumatatu, hakutokuwa na maandamano. Wameandika yafuatayo: Makamanda, maandamano ya kesho yameahirishwa kufuatia maombi ya maaskofu. Kamati ya amani imeundwa chini ya viongozi wa dini, wajulishe makamanda wenzetu. Sasa hii taarifa wameinukuu na kusema ni feki, baada ya kuandika kwenye ukurasa wao wa X ya kwamba maandamano hayajaahirishwa. Ujumbe huu unaosambazwa na watu wasiokuwa na nia njema ya kufanikisha maandamano ya maombolezo ya haki upuuzwe. Maandamano yapo pale pale. Wananchi wote tukutane saa 3 asubuhi Magomeni Mapipa na Ilala sokoni ambapo maandamano yataanza. Sasa taarifa kamili ambayo pia mimi mwenyewe nilikuwa nataka nifahamu ni kwamba Chadema wataanzia wapi mpaka wapi. Sasa taarifa ni kwamba maandamano kwanza hayajaahirishwa. Ujumbe huo ambao ulipostiwa ni fake kama ambavyo wameweka wazi. Pia Chadema wanasema maandamano yapo pale pale, wananchi wote tukutane saa 3 asubuhi Magomeni Mapipa na Ilala sokoni ambapo maandamano yataanzia. Sasa hizi ni update ambazo nakupatia msikilizaji na mtazamaji wa Edigital kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi Chadema, na nimekupa taarifa nyingi sana kuhusiana na hizi stories za Chadema kuhusiana na kutekwa kwa Tundu Lissu. Pita kwenye video zetu pale uweze kuangalia kuhusiana na Tundu Lissu kuchukuliwa na maaskari. Anyway, sio kutekwa, ni kuchukuliwa na maaskari. Lakini pia magari ambayo yalikuwa yanaelekea njia ambayo wanakaa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama taifa, ilikuwa yakifanyiwa msako kuanzia jana. Nimekusogezea huku kwenye video ambazo nimeshazi upload muda si mrefu. Sasa taarifa kubwa pia ni kwamba maandamano hayajaahirishwa. Ujumbe huu unaosambazwa unaonekana ni fake. Hii ni kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye ukurasa wao wa X, na sio kupitia kwangu, ni kupitia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye mtandao wao wa X. Taarifa ni nyingi sana ambazo wamezi upload haswa leo tarehe 23 kwenye ukurasa wao wa kwenye ukurasa wao wa X. Sasa taarifa zote ambazo zinaendelea nitakuwa na kusogezea kupitia Edigital ili tuweze kuwa sambamba moja kwa moja na taarifa ambazo nakuwa na kusogezea. Una mtazamo gani hapo kuhusiana na hawa Chadema, lakini pia kwa watu ambao wanahitaji kuandamana na huko nje sio shwari, kwa sababu kila sehemu wametanda maaskari. Comment hapo kuhusiana na chochote ambacho unakiona, ni mawazo yako yapi ambayo unayatazamia hapo.